Baba yetu mwaminifu, Mungu wetu Baba ambaye ni Roho Mtakatifu unayetupenda sana Bwana siku hizi za mwisho, ni Mungu wetu ambaye hupendi kuona Bwana tunapotea. Na Yesu Kristo, wakati uliposema unakuja, hukuacha Bwana kutuonyesha dalili ambazo zitakazotukia kwa ajili Bwana ya kutuelekeza kwamba kabla hujaja ni mambo gani mtakayoyaona. Ewe Yesu wangu Bwana, Mungu wa uzima, Baba yetu, Mungu ulijaa neema na baraka, tunakushukuru tena kwa upendo wako Bwana ambao umetupenda upeo hata kutupa neema Bwana kama watoto wako kukusanyika Bwana miguuni pako, ili Yesu tupate kusikizishwa maneno yako. Baba, zibua masikio yetu ya kiroho, zibua macho yetu ya kiroho, tukapata kuelewa na kufahamu Bwana, tukapata ufahamu. Baba, nakusihi ewe Mungu wangu mwenye nguvu, asiweko hata mmoja Bwana atakayejifunza maneno haya halafu akabaki kama alivyo. Damu yako imfunike Bwana kila mmoja wetu. Baba, naachia moto wako, damu yako kumtakasa kila mmoja wetu, ili Bwana tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao hawatapotea. Sema na sasa Bwana, kwa kuwa tuko tayari kusikia. Nafunga malango ya kuzimu na mauti, nafunga mishale ya giza, haina mamlaka juu yetu. Baba, nasema asante Mungu mwenye nguvu, karibu sasa unitumie. Pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani. Nimeomba hivyo na kushukuru Bwana katika jina la Yesu, amen. Leo tena tutakuwa na somo maalum, somo ambalo lina umuhimu wake hasa kwa nyakati hizi za mwisho ambazo dunia inakwenda huku na huku, dunia inakwenda huku na kule, hivyo hata wengi tunasahau. Na mara nyingi sana huwa mambo ambayo yaliyotajwa kama unabii katika Biblia huwa yanapoanza kutokea au kutimia, wengi huwa hawajui. Na ndio maana ikatokea wakati Yesu ule alipokuja, wakati Yohana yuko gerezani, aliposikia kwamba ishara za Yesu zinafanyika, akawa hajatambua kwamba Kristo Masihi ameshakuja. Ikabidi Yohana akatuma watu kuuliza. Yohana akasema, enendeni muulize, wewe ni yeye ndio yeye ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu ameshakuja, lakini bado akawa haelewi. Ndivyo ilivyo hata kwetu wana wa Mungu, ndivyo ilivyo. Sasa tunajifunza somo maalum, somo lenye kichwa kinachosema dalili za mwisho zitakazoonekana na baada ya hizo Yesu Kristo kurudi kuchukua kanisa lake takatifu. Dalili za mwisho zitakazoonekana na baada ya hizo Yesu Kristo kurudi kuchukua kanisa lake takatifu. Utaona Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu wetu anapokuwa anataka kufanya jambo huwa hawezi kuacha kuwataarifu watoto wake. Ukijikumbusha tu kwa ufupi, wakati wa Nuhu alitoa taarifa kwamba ataangamiza watu, wakae tayari, akamwambia Nuhu ajenge safina. Hatuna haja ya kuangalia maandiko hayo kwa sababu wengi tunafahamu habari hizi. Wakati wa Lutu alimwambia atoke katika mji kwa kuwa anataka kuangamiza. Vile vile hata wakati wa kuja kwake hakuacha kutuelekeza kwamba yako mambo yatakayotimia, yatakapotimia tu hayo basi tujue kwamba yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Hivyo kama ni watu waliolala usingizi, tuamke sasa, tutoke usingizini, kwa sababu wakati wa wokovu wetu sasa umefika. Hebu sasa tuende tukaangalie kwanza kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu sasa sura ile ya 24, tukianzia mstari ule wa 9 hadi mstari ule wa 15. Na ndio maana mwana wa Mungu utakapokujifunza haya uweze kuchagua kabisa Uweze kujiangalia vizuri kwamba maisha yako kuanzia sasa utaishi ukiwa katika namna ipi. Mathayo sasa sura ya 24 mstari ule wa 9 hadi mstari ule wa 15. Hapa maandiko yanasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ili jambo la kuchukiwa, na ndio maana wengi utasikia wanasema hivi, kwa nini tu mimi nimeokoka tu, familia nzima imenitenga, nachukiwa na ndugu. Au ndugu ambao hawajaokoka wanaitwa ni mataifa. Kwa hiyo watakuchukia si kwa sababu wewe si nini, ni kwa sababu una Yesu ndani, umebeba mfalme, umebeba Mungu mwingine ambaye yeye hawana katika maisha yao, ambaye yeye hawana katika mioyo yao. Na ndio maana wanachukia, kwa sababu unawaletea damu ya yule adui yao. Kwa sababu kila mtu ambaye hajaokoka ndani yake ana pepo, ndani yake ana shetani. Kwa maana maandiko kama alivyosema katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kwamba atendee dhambi ni wa Ibilisi. Hivyo kwa kuwa wanakuwa hawajaokolewa, ndani yao yumo shetani, hivyo watakuchukia kwa sababu ya jina la Yesu. Haya yashatokea tayari, mnayaona. Na hata wengi wanapookoka inafika hatua kabisa wanatengwa kabisa na ndugu. Ndugu anakuambia kama umeokoka umechanganyikiwa, sikutaki tena. Hata kama alikuwa ni mke ni mume, wanavurugana na wanaachana. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari andiko hili lazima litimie. Tunaendelea sasa mstari ule wa 10. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Nipige kituo kidogo kwanza kabla sijaendelea. Ni mstari wa 11. Ili jambo la manabii wengi ninyi ni mashahidi, mnaliona, lakini bahati mbaya wengi wanatokea mpaka sasa bado hamjawafahamu, bado mpo kama Yohana. Je, Bwana wewe ndio yeye yule au tumtazamie mwingine? Wewe umeshaelewa, maandiko yameshakwambia watakapokuja watakuwa na hivi na vile, watawazuia msile vyakula ambavyo Mungu ameviumba vipokewe kwa shukrani, watawazuia. Je, wanawazuia hawawazuii? Sasa bado unajiuliza nini? Unajua ili uweze kuelewa maandiko ni mpaka tuamshane. Kwenye Timotheo wa kwanza sasa sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Yaani mnajitenga na imani ya Yesu, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Sasa wewe nabii, wewe ni nani zaidi ya maandiko haya? Na ndio maana watu wengi wanapenda kupotezwa tu siku za mwisho, na maandiko haya lazima yatimie. Tunajaribu tu kuambia ili na wewe usichukuliwe na kuangamia. Hili andiko linalosema hivyo, haya, ile andiko mnafikiri linatimiaje sasa? Si ndio wataanza kuambia usile hata chumvi, usinywe hata maji, kwa sababu andiko lazima litimie. Watawazuia msile vyakula, watawazuia. Je, wanawazuia hawazuii? Sasa kwa nini maandiko myaone yanatokea, halafu ndio mnafikiri hapa ndio watu wenye upako ndio wanaosemeshwa na Mungu? Kumbe ni kwa kutokulijua kwako neno la Mungu ndio maana unapotea, kama maandiko yanavyosema, mnapotea kwa kuwa hamjui maandiko. Tulikuwa Luka sura ya 24 mstari wa 9 mpaka wa 15. Niliishia mstari wa 11. Tunaendelea sasa mstari ule wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Ili jambo sio la kuuliza tena hapa, wengi mnalijua. Wengi tayari, ndugu kwa ndugu, kupenda neno la Mungu tena hakumo ndani ya watu. Wako radhi wakeshe kwenye mipira ya ligi, wanashabikia sio uchafu gani huo wa shetani. Wako radhi wakeshe disco, lakini neno la Mungu huwezi kuambia. Disco wanakesha masaa 24, lakini neno la Mungu likianza kuhubiriwa dakika 5 watu wanatoka nje. Na kwenye mitandao ya kijamii, hebu angalia vizuri, mtu anayefundisha neno la Mungu la kweli hapati viewers wengi, Lakini mtu aje na umbea au aje na asema jamani nimeona hiki, watu wako wepesi kuangalia, kulike, kushare, kucomment, viewers. Lakini ukienda na neno la Mungu la kweli, ndugu yangu, unakuta viewers walioangalia ni 40 au 4 tu. Kwa nini? Watu wanapenda uongo uongo, hawapendi kusikia mambo ya kweli, ndio upendo kupoa. Neno la Mungu linakuja wanalikataa. Sasa mstari ule wa 13 sasa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari hapa sasa ndipo tuanze kwa makini. Hizi ndio dalili mbili za mwisho zitakazoonekana kuanzia mstari wa 14 na mstari ule wa 15. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kabla sijachambua mstari wa 5, naomba nichambue kwanza huu mstari wa 14. Habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa katika ulimwengu wote juu ya mataifa, ndipo ule mwisho. Unaona, yani baada tu ya habari njema kuhubiriwa katika mataifa, ndipo ule mwisho sasa unapokuja. Yani dalili hii ya kuhubiriwa injili kwa mataifa yote ndio dalili ya mwisho, na mwisho unafika. Angalia vizuri kabla sijamalizia huo mwisho unaosemea chukizo la uharibifu. Angalia vizuri wakati huu ambao tupo, kuna teknolojia ya simu. Zamani mitume kupeleka injili maeneo mengi ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi mtu yuko Ulaya anahubiri injili, utamsikiliza ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya utamsikiliza, ukiwa Amerika utamsikiliza, ukiwa Malawi utamsikiliza, ukiwa Zambia utamsikiliza. Kwa nini teknolojia kuongezeka hivi? Ni kwa lengo kwamba injili iweze kusambaa katika ulimwengu wote. Na ndio maana siku za mwisho maandiko yalisema wakati wa Danieli kwamba maarifa yataongezeka. Haya maarifa kuongezeka ni kwamba ili haya maarifa basi yatumike katika kusambaza au kueneza injili, kwa sababu kuna maeneo mengine watu wengine wakuta labda ni vigumu kufika, lakini kwa sababu ya simu watu watakuja kuhukumiwa. Ulipita mtandaoni ukakutana na neno limeandikwa Yesu anaokoa, ukalipuuza, utahukumiwa siku ile. Ilitakiwa ufuatilie vizuri kuhusu huyo Yesu. Kwenye ile Danieli sura ya 12 na mstari ule wa 4, maandiko yanasema, lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi watakwenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Haya maarifa kuongezeka sasa ni ili iwe urahisi kutimiza andiko hili kwamba injili itahubiriwa ulimwenguni kote, iwe ni ushuhuda. Ambacho Mungu anakitaka ni kwamba iwe ushuhuda. Jaribuni kuwaza tangu Yesu aanze kuhubiriwa mpaka leo, hivi ni mtu gani ambaye hajawahi kusikia juu ya Yesu? Ni nani? Ni mpagani yupi ambaye hajawahi kusikia hata jina Yesu likitajwa? Je, hapo injili imeshakuwa ushuhuda? Haijawa ushuhuda? Imeshakuwa ushuhuda au haijawa ushuhuda kwa mataifa? Hata kama hakumwona mhubiri hivi, hata kwa kusikia tu, hapo tayari andiko hili linakuwa limeshatimia. Sasa hivi na ngojeni waeleze. Hebu angalieni huu mwaka wa 2023. Ni mambo mengi sana yaliyofichuliwa ambayo wengi mwaka jana hawakufunuliwa, mwaka juzi hawakufunuliwa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu mwaka huu umefunuliwa kwa wazi sana kuliko miaka mingine ya nyuma. Kwa nini? Huu ndio wakati ambao umefika wa majira ya utimilifu, ili Yesu apate kuja kunyakua kanisa takatifu. Na ndio maana mmeona vingi sasa vilivyokuwa vimefichwa fichwa na shetani, sasa hivi vimewekwa wazi, vimewekwa wazi kabisa, kwa sababu Bwana hakupenda watu wapotee waangamie. Ndio maana yamewekwa wazi kabisa kwa dhahiri, ili muweze kujua kwamba tayari ulimwengu sasa unashuhudiwa kwa habari ya injili ya Yesu iliyotajwa kuenea ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho sasa upate kutimia. Kwa hiyo utaona injili itakapohubiriwa katika mataifa ilikuwa ushuhuda, ndipo huo mwisho unafika sasa. Sasa mimi na wewe tuulizane, mpaka sasa hivi, je, kulingana na mitandao ilivyo, matelevision yanayotangaza habari ya Yesu Kristo, simu mbalimbali katika mitandao, Facebook, Twitter, YouTube, wengi sana, je, ni nani ambaye hajasikia kwamba Yesu anaokoa? Hata kwa Wabudha hawa wanaoabudu tembo, ng'ombe, Msifikiri wanasikia. Ndio maana kule India kuna eneo kule kwa Budha wanaamini kwamba hiyo dini yao ya Ubudha, eti mtu akifa akiwa ni Mbudha akirudi anakuwa tembo, lakini kama amekufa ni Mkristo akirudi anakuwa ni sisimizi. Ndio maana atakuwa ni kama mtu tu kukanyagwa, kudharauliwa. Kama sisimizi anavyodharauliwa na kukanyagwa, basi ndivyo na Wakristo kule huwa wanatengwa na kutengwa. Sasa je, ikiwa kwa zile dini za miungu Ukristo unafahamika kwamba uko, lakini hawaufuati kwa sababu mioyo yao imeshaambatanishwa na shetani, ndipo ujue kwamba tayari sasa Injili imeshahubiriwa ulimwenguni kote. Sasa mstari sasa ule wa 15 hapa maandiko yanasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa unajua ili chukizo la uharibifu linamtaja ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo huyu atakuwa ni mtu, na ndio maana amesimama nafasi ya papa. Huyu papa mnayemwona huyu, mimi nawaeleza kabisa vizuri. Kama uniamini usiamini, kama unakubali kubali, kama unakataa kataa, lakini neno la Mungu ndivyo lilivyo na ndivyo maandiko yanavyoeleza. Huyu mpinga Kristo atakuwa ni mtu, atakuwa na mamlaka ya kishetani ambayo aliyovikwa, na uadui wake mkubwa utakuwa ni juu ya kanisa. Na ndio maana maangalieni huyu papa huyu anayeagiza ushoga uanze kuhalalishwa. Huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mwanadamu lakini aliyevaa, yani huyu ni mpinga Kristo, ni chukizo la uharibifu. Huyu ni mpinga Kristo ambaye, na ngojeni mtaanza kuona baada ya muda unaokuja, ziko sheria zitaanza kubadilishwa, zitaanza kukazwa kwa wale ambao hawatakao kubali kufanya sheria anazotaka yeye mwenyewe. Na ndio maana anaitwa papa. Papa ni baba. Unajua, ngoja niwaeleze, Mungu wetu ndiye Mungu Baba aliyetuumba, lakini huyo yeye ni baba wa uongo. Huyu ni baba wa uongo anavyojiita papa. Papa Kifaransa ndio maana ni Papa Francis. Papa kwa Kifaransa, jamani, si mnaelewa maana ya papa? Bonjour papa. Papa ni baba. Yeye anajiita ni baba. Huyu ni baba wa uongo. Na maandiko yanasema baba wa uongo ni adui. Angalia vizuri kwenye Ufunuo sasa sura ile ya 19. Hapana, tusome Yohana sura ya 8 na mstari ule wa 44. Yohana sasa sura ile ya 8 na mstari ule wa 44. Hapa maandiko yanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo, ni baba wa uongo. Na huyu papa huyu ni baba wa uongo, ni baba wa uongo kwa sababu imani yake hiyo ni imani ya shetani. Na huyo ni mpinga Kristo ambaye aliyesimama juu ya Wakristo wote kutaka kugeuza sheria za kimungu zienende kishetani, kwa kuwa yeye ni baba wa nini? Ni baba wa uongo. Sasa angalia, je, hajasimama kwenye kanisa huyu? Amesimama, na ndio maana anaanza kutangaza habari mbovu kwamba watu wawe mashoga tu, waoane kwa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Anasimama kwanza kuharibu misingi ya kimungu. Huyu ndiye adui ambaye mpaka sanamu zao, wana sanamu zao mnazijua, sanamu zao wanazo mnazijua, na watu wanazisujudia. Na hata kule Amerika liko lisanamu ambalo waliotengeneza, si bara gani huko, lisanamu lile wakalisimamisha kule, hayo mabara ya Afrika ya kule Ulaya. Mnaelewa habari hii. Hata ukiingia kwenye YouTube kaandika sanamu ile iliyotengenezwa, mtaona sanamu ile. Na vile vile sio tu sanamu hiyo tu, hata masanamu haya ya Bikira Maria, si masanamu ya Yesu huyo, Yesu wao huyo wa kuzimu huyo, masanamu yote haya watu wanasujudia. Sasa hebu angalia vizuri kwenye Ufunuo sasa, Ufunuo sura ya 19 na mstari ule wa 20. Ufunuo sasa sura ya 19 na mstari ule wa 20, maandiko yanasema, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja na yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Na hao wawili wakatupwa wangali hai katika ile ziwa la moto. Waliosujudia sanamu yake. Hizi sanamu wengi wanasujudia, na hawa ndio wanaosababisha hata manabii feki hawa Wanaotumia ishara za kuponya watu kupitia chumvi, kupitia keki, kupitia mafuta, kupitia vitambaa, hawa wanapewa nguvu na hao ndio wanaopata hizi nguvu za kufanya ishara za uongo, na kwa hizo ishara za uongo wamewadanganya wengi. Jamani, mmeyaona hamjayaona? Watu wanakanyagana chumvi chumvi, mafuta mafuta, vitambaa takataka, si bangili za upako, vitu vingi vya ajabu. Hizi ishara za uongo anayezileta ni huyu nabii, ni huyu mpinga Kristo huyu. Wengi ndio wamewekea manabii wao ndani yao, wanakuwa na roho za kufanya ishara na maajabu kupitia miujiza feki ya chumvi, vitambaa, na wengi mnakimbilia huko, wengi wamedanganywa. Ninyi ni mashahidi. Sasa mnafikiria maandiko yanatimiaje? Sasa haya maandiko mnafikiri yanatimizwaje? Si ndio kama hivyo? Mtu anakuja na keki ya upako chumvi, wanawalisha watu na degree zao, watu ni maprofesa, wanalishwa uchafu, chumvi na maji na vitambaa. Hizi dalili zimeshatimia. Sasa mnafikiri nini kinatokea? Yesu anakuja. Huyu mpinga Kristo ambaye anamwakilisha papa huyu ndiye ambaye tayari mambo yake mmeanza kuyaona. Alianza kwa siri siri, lakini sasa amekuwa dhahiri kabisa, yuko wazi kufungisha ndoa za jinsia moja huyu. Na ndio maana muweni makini sana. Yesu anakuja, atakuta watu wanazunguka zunguka tu kama pia wanazunguka zunguka tu. Neno la Mungu la kweli unalisikia, lakini bado masikio yanakuwasha. Utakutana na wadanganyaji. Angalieni vizuri jinsi tunavyoenenda, wala msifatishe namna ya dunia hii. Maandiko yanasema katika ile Warumi, sasa Warumi sura ile ya 12 na mstari ule wa pili, maandiko hapa yanasema, Warumi sura ya 12 na mstari wa pili, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Msifatishe namna ya dunia, yaani kila utaratibu ambao dunia ilipanga, mwana wa Mungu usienende hivyo. Na kueleza ukweli kabisa, utaratibu ambao dunia ilipanga, iwe ni katika sherehe mnazozijua ninyi zilipanga dunia, usiende hivyo mwana wa Mungu, utakuwa unamfuata Ibilisi. Hata tu kwenye Pasaka, Pasaka Yesu anatueleza Pasaka ya kweli ni kula meza ya Bwana. Kuleni meza ya Bwana, na Pasaka ile msisherekee ile tarehe ambayo walipanga wao kama dunia. Hapana, kufanya hivyo ni uchafu mbele za Mungu. Angalia vizuri hiyo jambo Yesu mwenyewe aliliagiza Pasaka, kula Pasaka ilikwenda kukuliwa meza ya Bwana. Watu wajitafakari, waache maovu. Unakuta watu wanasherehekea Pasaka wanakunywa na mapombe huko. Hiyo ni Pasaka gani hiyo? Pasaka ni kula meza ya Bwana na kujitakasa na kuacha uchafu, kukumbuka mauti ya Mungu. Hii Pasaka ambayo watu wanasherehekea kidunia hii tunasherehekea kufufuka kwa Yesu. Pasaka haikutuambia kufufuka kwa Yesu. Pasaka imetuambia ni kutangaza mauti ya Yesu Kristo. Hiyo ndio Pasaka. Pasaka tukio lile linatangaza mauti ya Kristo Yesu. Alitangaza kufufuka kwa Yesu. Pasaka inatangaza mauti ya Yesu. Ni kuitangaza mauti yake hata atakapokuja, hata ajapo mauti yake itatangazwa. Kwa nini? Kwa Pasaka. Jamani, hivi maandiko tunayasomaje jamani? Hebu angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 25. Tuanze wa 24. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Yesu hakusema tunatangaza kufufuka kwa Yesu. Tunatangaza mauti yake. Hivyo tukio la Pasaka ni la kutangaza mauti ya Yesu, na kinachotangaza mauti ile ni kula mwili wa Yesu Kristo ambao ni meza ya Bwana. Hiyo sherehe ni sherehe ya wapagani walioipanga kwamba tarehe ngapi mwezi wa 4 wanasherehekea na kula Pasaka ya kufufuka kwa Yesu. Hiyo ni sherehe ya upagani. Achana na sherehe hizo wewe. Mambo sio ya Christmas, achana na takataka za dunia, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa tunapiga hatua Maandiko yameshasema, sina hata haja tuyatafute si wapitaji na wasafiri, mnayajua maandiko haya. Kama unataka labda ni waraka kwanza Petro sura ya 2 mstari ule wa kwanza hapo. Maandiko yanatueleza mstari wa 11 kwamba kama wapitaji na wasafiri. Hizi tamaa za dunia ndugu yangu tunaviacha hapa. Hebu ngoja nikueleze. Huyu papa mmeshamuona anatangaza ushoga. Ndo hawa walikuja na Christmas, wakaja na mambo ya Pasaka tarehe ngapi mwezi wa 4. Ndugu yangu wewe mtu wa Mungu, chengesha ile tarehe. Wao wanasherehekea tarehe ngapi? Wewe chengesha tarehe. Fanya hata tarehe 15 huko, tarehe 10 fanya huko kula meza ya Bwana. Usisherehekee tarehe moja pamoja na wao, hapana. Hakuna kitu cha namna hiyo. Wana wa Israeli ndio wale wa Wayahudi, kulikuwa na Pasaka ya Kiyahudi ilikuwa inafanywa na Wayahudi, lakini Yesu alipokuja alifanya tofauti na wao walipokuwa wamezoea, maana mwanakondoo ndio Yesu aliyekuja sasa. Sasa angalia vizuri, wakati huu tunaelezwa mpinga Kristo ameshamwagwa, na mtaanza kuona ziko sheria baadhi zinakuja kubadilishwa. Itawekwa sheria ngumu, ndugu yangu, uwe mwaminifu hata kufa, uwe mwaminifu hata kufa. Ziko sheria ambazo zitakuwa zikakubana kabisa kabisa, yaani kiasi cha kufa. Kubali kubanwa, maana njia ya iendayo uzimani ni nyembamba, imesonga, waionao ni wachache. Ni kiasi kwamba umebanwa, hamna kujiachia. Walioko duniani huko ndio wamejiagalua, wamejipanua huko, hamna kubanana huko duniani huko. Ndio maana uovu wanafanya tu. Sasa ndugu yangu, tajiri yule, kuna tajiri mmoja alikuwa na vitu vingi kajiwekea amana. Mungu alimwambia, alianza kusema nitatanua ghala, nitajenga hivi na vile. Akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, ulivyojiwekea amana vitakuwa vya nani? Kwenye Luka sura ya 12 sasa mstari ule wa 20. Luka 12 mstari ule wa 20. Hapa maandiko yanasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea amana vitakuwa vya nani? Wengi wamejiwekea mavitu hapa duniani. Yesu anarudi, utabaki na mavitu yako. Kila siku unapigwa kelele, namwambia mtolee Mungu, kazi ya Mungu ifanyike. Bado umekumbatia fedha zako hizo, bado umekumbatia vitu vyako. Siku ile Yesu anakuja, havitafaa hata kimoja, utabaki peke yako na mpinga Kristo huyu mnayemwona sasa, ambaye ni papa huyu. Kuna mambo mengi ambayo ataingia mkataba na Ibilisi. Kuna vitu vingi vitafanywa, mtaanza kuona vitu vya ajabu. Wewe uliyeachwa utajuta. Umejiwekea vitu vingi, vinakuwa ni vya nani? Wengi mnasikia neno la Mungu bado, wengi ni mnafanya na uzinzi bado, mna nyumba ndogo bado. Sasa wewe ujue ni hatari mbele zako wewe. Wengi mmeshaelezewa na wengi mnajifichia, mimi ni mtoto mchanga kiroho. Mtoto mchanga kiroho wapi wewe? Mtoto mchanga kiroho wapi wewe? Tangu unazaliwa hukusikia kuna watu waliookoka, hukusikia kuna walokole. Umesikia wako walokole, lakini ukangoja wewe, umepigwa pigwa na ibilisi huko, umepigwa pigwa na shetani huko, ndio umekuja sasa, ngoja na mimi niokoke. Halafu nasema mimi mtoto mchanga kiroho. Mchanga wapi? Mchanga wapi? Wapi wewe mtu mzima kiroho wewe? Mtu mchanga wapi? Wapi? Kila siku unasikia maneno ya Mungu unasikia, ukaona unashindana nayo tu. Sasa hivi ndio umeamua mpe Yesu maisha, unajiita mchanga. Mchanga wapi? Wewe ni mkomavu. Neno la Mungu umeshalijua. Hii ni habari ya kuacha dhambi. Tubu dhambi na umaanishe kuacha kabisa. Ngoja niwaeleze kabisa. Ondoeni kwenye ufahamu kwamba kuna miaka mingi mbeleni inakuja, hiyo Yesu hajaja. Ndugu yangu, ondoa hilo katika ufahamu. Yesu anarudi, anakuja. Tayari ameshatimia haya, mnangoja nini? Na lile andiko lisema yule mnyama atatia sanamu pumzi, yule sanamu anene. Ninyi mnaona sasa hivi kuna haya maroboti yanaongea kama masofia haya. Masofia yanaongea haya, roboti Sofia linaongea hili. Kuna maroboti mengi siku hizi yamewekewa namna ya kuongea. Unajua Biblia mapepo wanaijua, kwa hiyo wanaamua kutengeneza vitu vya kwenda kinyume na ile Biblia ili mfikiri labda ni mambo mengine tu, na kumbe ni maandiko yale yale ndio yanatimizwa kwa namna hiyo. Sasa wewe kila siku umepigiwa kelele kama wimbo. Hebu wewe ambaye umesikia maneno ya Mungu haya, kila siku unapigiwa kelele kwa neno la Mungu, unaambiwa kwa habari ya toba, bado ugeuki, bado ni mzinzi, bado ni mlawiti, ni mfiraji.
bado ni msagaji, bado ni mlawiti, ni mwizi tu. Wengine mna nyumba ndogo, wengine bado mna kubwa kubwa ngozi. Mkisikia neno la Mungu linasema huku mnasema hivi ni kweli, wewe unaenda motoni. Kagua maisha yako sasa, inamisha kichwa chini. Baada ya kusikia maneno haya, jiangalie, ni mara ngapi Yesu anasema na wewe kwa vinywa vya watumishi wake, bado unabisha, unapuuza, unapinga. Ameshakatishwa tamaa na wewe, hata akija hawezi kukubeba Yesu, maana yeye hachukui wale wachafu. Yesu anachukua wale watakatifu, waliokubali kuoshwa dhambi, waliokubali kusema dunia basi. Huu ni wakati wa mwisho ambao anasema, oh, usikiapo haya, yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Mjaribu kuangalia ni mapenzi mangapi ya Mungu umeyasikia unayaasi. Inamisha kichwa chini, anza kutafakari. Sio habari ya kuanza kusema sijui nini hapa. Ni Mungu anayesema na wewe. Roho Mtakatifu anasema na wewe, kwa maana ni muda mwingi ameongea na wewe, lakini umekuwa ni mgumu, umekuwa ni mbishi, hautaki kutubu na kuacha maisha yako Yesu yaongoze. Anarudi. Je, ni miongoni mwa watakaonyakuliwa? Je, ni miongoni mwa watakaonyakuliwa? Au na wewe ndio miongoni mwa waliopotezwa siku za mwisho, wanatupwa huku na huku? Maandiko yametimia, yeye anakuja wala hakawii. Tayari umesikia injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Umesikia maandiko yamesema na injili imeshahubiriwa tayari, hakuna haja ya kuongea tena. Umesikia chukizo la uharibifu, ikiwa dunia hii imegubikwa na wimbi la ushoga na usagaji, ufiraji na ulawiti, na ndio mambo yalifanya Mungu aangamize Sodoma na Gomora, aangamize Sodoma na Gomora. Yameonekana, bado unangoja nini? Bado unangoja nini? Wengi mtaamka, mtakuta watu hawako, wameshanyakuliwa, wamepaa juu, wameondoka. Utabaki, oh, mbona mchungaji wangu hakuniambia? Mbona nabii wangu hakuniambia? Maandiko yanasema tokeni kati yao, mkatengwe nao. Huu ni wakati wa toba. Usingoje mpaka uongoze sala ya toba. Ungekuwa ni mtu mwenye akili, ungeanza kulia, ungeanza kusema Yesu nisamehe. Ungekuwa ni mtu mwenye akili, ungesema Bwana nisamehe, nimejigundua mimi ni mwovu, ni miongoni mwa wanaokwenda kuchoma, ni miongoni mwa wanaoachwa, maana nimesikia maneno ya Mungu mengi. Bado unacheza na dunia, bado unavaa mawigi mwanamke, bado unavaa masuruali, bado unajichubua ngozi, bado ndani yako hauna utii mbele za Mungu. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Huu sio wakati wa kuangaliana, jiangalie mwenyewe. Lutu akaambiwa, Lutu jiponye nafsi yako, Lutu jiponye nafsi yako. Na wewe nakwambia jiponye nafsi yako leo kwa toba. Mara nyingi umesikia maneno ya Mungu unayapuuza, unayachukulia kama mzaha tu, kama vile ni wimbo mzuri unaopigwa ndani ya masikio yako. Umegoma kugeuka na kumwachia Yesu kuongoza na kutawala. Unajiongoza mwenyewe unavyotaka mwenyewe, unajiongoza mwenyewe unavyotaka mwenyewe. Mwambie Yesu nisamehe leo, mwambie Yesu nisamehe leo. Leo naamua kugeuka, naamua kutubu na kutengeneza njia zangu, ili Bwana atukija niweze kunyakuliwa, niweze kunyakuliwa, niweze kunyakuliwa. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Rekebisha mbele za Bwana. Mtu mwenye akili anaposikia neno linalomhusu anaanza kutubu na kumwambia Bwana nisamehe. Lakini wewe bado shingo yako ni ngumu, umegoma kutubu. Anasema tazama nakuja, nasimama mlangoni nabisha. Anasema nakuja kama mwivi. Siku ile atatenga magugu na ngano. Je, umekuwa ni gugu muda gani? Tangu unazaliwa wewe ni gugu. Yeye atakung'oa, atakuteketeza matita matita. Akasema yakusanyeni magugu, yafungeni matita matita, mkayachome moto. Unangoja kuchoma mwanamke, unangoja kuchoma mwanamume. Rekebisha na Mungu, tubu, mwambie nisamehe. Rekebisha mbele za Mungu sasa, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Umekuwa mvivu, kazi ya Mungu ufanye, unajivutavuta tu. Umekuwa ni mlegevu, umekuwa ni mzembe, kwa kisingizio mtoto mchanga kiroho, kwa kisingizio mzee. Mbona wazee wanawanga? Mbona wazee wanaruka na ungo, wanakwenda kuua watu? Habari ya kumtumikia Mungu hakuna cha uzee, hakuna cha kijana.
Hakuna cha mtoto, wote mnapaswa kumtumikia Mungu. Maana hata wachawi watoto wapo wachawi, vijana wako wachawi, wazee wako wachawi, hivyo hata wokovu ni wa watu wote. Wewe sasa ambao ulirekebisha na Mungu, unajijua kabisa mimi bado sijaokoka, ni mtenda dhambi wa kawaida. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono juu. Unajijua sasa, nataka niokoke leo na mimi niwe miongoni wanaokwenda mbinguni. Nyosha mikono juu. Umekuwa ukisikia maneno ya Mungu, utafikiri watu wanakutania kama wimbo. Yesu anakuja na kuacha wewe. Hebu nyosha mikono juu. Ikiwa umeshanyosha mikono juu, wewe unajiona mimi sijaokoka, bado unajichanganya changanya tu, unakunywa pombe, sigara unavuta, bango unavuta. Emfatisha maneno machache haya sasa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ni kweli Bwana Yesu, Bwana umeniona, ili neno ni la kwangu kabisa. Bwana Yesu, nimekutenda dhambi tangu kuzaliwa kwangu. Bwana Yesu, natubu leo, nioshe Bwana Yesu. Baba, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nisamehe. Namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote na uchafu wake wote. Bwana Yesu, nisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umenizaa mara ya pili katika jina la Yesu. Ukiwa umenyoosha mikono juu hivyo hivyo, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, waangalie wanawake na wanaume hawa ambao Bwana wamesikia maneno ya uzima wakajigundua kwamba wamekuasi Mungu, wametenda dhambi. Baba, wasamehe, wasiwe miongoni mwa watakaoangamizwa siku ile, wasiwe miongoni mwa watakaokosa unyakuo wa kwanza. Baba, nakusihi ribose kenda rabosa pa olalaba vivekenda vivespatia karabasi. Bwana, wasamehe watu hawa ambao wamesikia maneno yako ya uzima. Waoshe Bwana kwa damu yako Yesu Kristo, uwatakase ili wasiwe miongoni mwa watakaoangamia. Baba, nakusihi Yesu Kristo, waondolee uchafu Baba. Sante Mungu mwenye nguvu, pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Sasa huu ni wakati kumwambia Bwana amwagalo neema na kuomba juu yetu. Mwambie Mungu mwagalo neema na kuliishi neno la Mungu. Mwambie akusaidie. Bila neema ya Mungu haya maneno utayasikia tu kama wimbo, hutaweza kuyaishi, utapuuza tu kama puuzi wengine. Mwambie Bwana, nipe neema ya kuyaishi maneno yako Mungu. Mwambie Yesu, nipe neema. Endelea kuomba mwenyewe, endelea kuomba mwenyewe kokote kule uliko. Mwambie Bwana, nipe neema ya kuyaishi maneno haya, nipe neema ya kuyaishi, maana kwa nguvu zangu.